Tukisonga mbele ni kwamba madaktari wahadhiri katika chuo kikuu cha Moi sasa wamesema watarejesha huduma zao kipindi mkataba walioafikiana juma lililopita utatimizwa kikamilifu. Wakizungumza mjini Eldoret, wanasema kwamba bado hela walioafikiana hazijaingia kwenye akaunti zao, hivyo bado hawajarejea kazini. Wanafunzi wanatarajiwa kurejea shuleni baada ya miezi mitatu ya kuwa nyumbani.
Nitakuwa nazungumza tu na baadhi ya madaktari ambao vilevile ni wanachama wa KMPDU. Maanake kwa kufikia sasa tunataarifiwa kwamba japo palikuwa na makubaliano, hawajaweza kurejea rasmi hasa katika yale mafunzo, hivyo kuathiri elimu. Asante sana kwa kujiunga nasi. Najua kwamba tumefanya misururu ya mikutano tangia Novemba tarehe 28 mwaka 2021 hadi leo. Mnamo Ijumaa mlikuwa na mkutano na wadau kutoka sekta mbalimbali. Je, mliafikiana yapi na iweje kwa kufikia sasa bado hamjarejea kufunza?
Asante sana wanahabari na Wakenya kwa jumla. Kwa jina ni Daktari Kamozi Mulei ambao ni mwanachama wa KMPDU. Mimi ni katibu wa branch, North Branch, ambao tumekuwa tukifuatilia hiyo swala ya Moi University ambapo madaktari walienda mgomo tangia Disemba mwaka uliopita kwa sababu ya zile arrears za allowances ambazo hazikuwa zimelipwa na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yalikuwa yameguzwa katika ile strike notice. Kwa hivyo tunashukuru kwanza kwa kufuatilia hii maneno kwa sababu Ijumaa wiki iliyopita tulikuwa na mkutano ambao kila mtu alikuwa pale, university management walikuwa pale, chama cha madaktari kilikuwa pale na madaktari wote ambao walikuwa wameathirika katika huu mgomo, na pia Minister of Education ilikuwa katibu kuu. Tuliweza kadhaa kusitisha huo mgomo na kwa rasmi kwamba mgomo umeisha, ingawa kuna mambo mawili ambayo ilikuwa inafaa kufanyika ndiposa waadhiri waweze kurudia darasani waweze kuendelea.
Asante sana. Nami naitwa Dawi Nambuka, mwenyekiti North Rift KMPDU. Kama venye katibu wangu amezungumzia, tumekuwa na mkutano huo tarehe 11, hiyo ni Jumaa iliyopita. Tumekuwa na makubaliano ya kwamba zile pesa zikiwemo pia mishahara na zile arrears ambazo hazijalipwa, hizo pesa zitalipwa 100% kwa mia. Na jambo hilo linatupa furaha sana. Tumekuwa kwa kipindi kigumu sana cha kutafuta haki hii itendeke, na kweli inatuliza moyo kuona pia chuo kikuu management ya Moi inakubaliana na sisi kwamba pesa hizi kweli inafaa zilipwe, na kati ya hayo malumbano yote kukaja muda ambao tukaafikiana, na kwa hivyo kwa hayo maafikiano tukasema ya kwamba zile pesa zitalipwa. Kama vile katibu amezungumzia hapa, zile pesa zilianza kuprocessiwa, the processes zilianza Jumatatu. Kwa hivyo tunangoja zile pesa zionekane kwenye account, na kweli zile pesa zikionekana, basi madaktari wetu wanarudi kazi mara moja. In fact, hizo pesa zikionekana asubuhi hata saa hii, basi huu mgomo ambao uko kwa tunaweza sema tulikomesha huu mgomo, lakini kipengee kimoja kwa ile return to work formula ilikuwa na msisitizo mkubwa sana ya kwamba pesa hizi lazima zionekane kwenye account ndipo madaktari warudi kazini. Kwa hivyo hicho kipengee tunakiheshimu sana sisi kama viongozi wa madaktari na pia madaktari wetu. Sio kwa maana ati hatuna imani, lakini hiyo return to work formula is a legal document. Kwa hivyo kila nukuu pale tunainukuu katika sheria ya makubaliano ambayo tulikuwa nayo. Kwa hivyo sasa hivi tunangojea zile pesa zionekane, madaktari wetu warudi kazi.
Tukitoka